Baada ya taarifa yako ya kupata mtoto Keiran, tukaona unaposti hiyo jenda baadaye 40 na nini, zikaibuka stories zilizoibuka, na nadhani Carrymastory TV leo tupo pia kwa ajili tu ya hilo pia, ili uweze kuweka pengine sawa kile ambacho kimetokea, sababu maswali ni mengi sana. Yani hata sisi ukiposti tu kitu, hebu mtafuteni Shuu aje atuambie yapi yaliyojiri. Hebu zungumza kuhusu kile kilichoendelea, mtu aliyeposti video clip, picha za mtoto akidai ni baba wa Keiran, na baadaye ikazua maswali mengi kwamba inakuwaje huyu ndo baba wa Keiran wakati kuna Uncle H ambaye tumetambulishwa kwamba baba mwenye hela zake kwamba ndo mwenye huyu mtoto. Kipi ambacho kilitokea?
Kwanza kabisa huyo Uncle H mtoto wangu sio mtoto wake, na hata huyo aliibuka kwamba ni baba wa mtoto naye pia yule sio mtoto wake.
Na sio mtoto wake.
Huyo Uncle H mimi simjui kabisa of course.
Lakini tuliona kwa Maimartha post tatu tatu.
Maimartha akajamulia mambo. Yaani Maimartha akajamulia mambo kwa kifupi. Na pia hata kama huyo Uncle H ana familia yake, mimi kwa kweli naomba tu kuiambia kwa sababu mimi ni binadamu, huwezi kujua, unaweza kujikuta unapita hata barabarani unapigwa hata bastola. Umeelewa?
Kumbe kuna watu wana kinyongo na
Yaani mtu ana kinyongo anajua huyu Shuu anatembea na mume wangu, kama mwenyewe ana mke, sijui ana wapenzi. Mimi naomba tu nimwambie kwamba mimi simjui mume wake, au kama ni mpenzi wake mimi simjui mpenzi wake. Maimartha kajamulia mambo. Yaani kiukweli hata wewe Kudeba mwenyewe akiitwa hapo akiulizwa unamjua Shuu, atasema simjui Shuu.
kwa Uncle H tuliyetambulishwa, lakini hata huyu aliyeposti hizo picha na nini za kwako sio baba wa mtoto.
Sio baba wa mtoto.
Na ilikuwaje kwa jinsi ambavyo pengine umeona, kwa sababu najua utakuwa umeona hiyo taarifa na pengine umeifuatilia. Kwa nini aliamua kufanya vile?
Kwa sababu yeye pia alikuwa ni mpenzi wangu na mimi pia nilimuongopea hivyo.
Ulimuongopea. Mtu anaweza kuuliza
Yule ni mpenzi wangu kwa miaka mingi, yani nilikuwa naye muda mrefu. Nilikuwa naye kabla hata sijaingia kwenye ile ndoa yangu na Sefu. Yule nilikuwa naye, yes.
Mtu anaweza akajiuliza kwa nini uliamua pengine kumuongopea na usimwambie ukweli.
Kwa sababu nilivyoachana na Sefu nilirudi kwake. Of course nilienda kuomba msamaha ili turudiane niweze maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa sasa nilivyorudi kwake baada ya muda mfupi ndio nikapata baba Kailan. Kwa sasa nikashindwa kumwacha tena. Umeelewa? Yaani namwachaje mtu ushamwacha mara kwanza umeenda kuolewa. Umeachika kwenye ndoa yako umerudi kwake. Umefika tena kwake umekaa tena hujakaa tena kidogo umwache tena. Kibinadamu tena inakuwa ina sio nzuri.
Yaani anaweza kaona ulirudi kwangu kufanya nini? Yaani kumbe ulikuwa na mipango mingine na mimi.
Fanya nini? Yes, umeona, kwa mimi nikaona sio vizuri. Kwa hata nilivyokuja kuwa na baba Kailan nikaenda tukashika ujauzito, nayo pia nilishindwa kumwacha. Nikasema sasa nitamwacha itakuwaje hapa? Ndio maana nikaamua kumuongopea vile kwamba ile ujauzito na kwake, lakini kiukweli kabisa ujauzito sio kwake.
Sio kweli. Yupo baba Keiran ambaye watu wa mitandaoni hawamfahamu.
Hawamfahamu na wala hatakuja kumfahamu kwa sababu yeye mwenyewe pia sio mtu wa mitandao.
Na yeye pengine hizi taarifa baada ya kuziona au hivyo pengine inawezekana pia amepokea simu au ameona pia, yeye anazungumza nini kuhusu hicho kilichotokea?
Yeye hana cha kuzungumza kwa sababu hicho kitu sio kigeni kwake. Anamjua yule since kwa sababu yule alishaki kumtafutaga. Yeye akamwambia achana na mwanamke wangu sijui nini. Kwa anamjuaga toka kitambo huko. Kwa kwake sio kitu kigeni. Na pia kwa sasa hivi alikuwa tu upande wangu kwa sababu alikuwa anahisi sababu hata nikajifanya kitu kibaya. Kwa hiyo alikuwa yuko tu busy na mimi kwa sababu yani niwe sawa kwa ajili ya mtoto wake.
Kuna namna imekuathiri kwenye shughuli zako za kila siku?
Hapana. Haijaniathiri kwa chochote, labda kuniathiri tu mimi mwenyewe kisaikolojia na familia yangu pia, si unajua sio kitu kizuri. Na pia hata Tanzania walivyokupokea wamekupokea vibaya, kama hivyo unavyoona comment ni mbaya. Kwa familia inakuwa haijakaa vizuri.
Kuna hatua yoyote ulifikiria kuichukua baada ya hicho ambacho amekipost yule kijana?
Nilichukua hatua, nilienda nilimpeleka kwenye vyombo vya sheria.
Na hatua zinaendelea kuchukuliwa au limeisha?
Hapana, haijaisha, bado tupo huko kwenye sheria. Sheria yenyewe ndio itajua inamaliza vipi.
Watu wanaweza kauliza kwamba umezungumza kwamba yule sio baba wa mtoto na ni mtu ambaye mlikuwa kwenye mahusiano way back mkarudiana, lakini uliamua kumuongopea kama hivyo ambavyo unasema. Inakuwaje anatoa chats ambazo zinaonyesha ulikuwa unajaribu kumseti kuhusu mtoto kwamba mtoto ni wako, si cheti cha kuzaliwa pia kimeandikwa majina hayo, yani zile chat ilikuwaje zikawa vile?
Ndio umeshasema hapo nilikuwa na mseti. Yaani nilikuwa na mseti.
Alishasema ulikuwa unamseti.
Yaani nilikuwa na mseti.
Ulikuwa unamseti.
Yaani kwamba tuendelee tu kuwepo, yani tuendelee kuwa pamoja.
Lakini sio kweli kwamba ulikuwa na cheti halali cha kuzaliwa cha mtoto ambacho kinasoma jina lako.
Hapana, hamna. Hamna, cheti cha mwanangu akisoma jina lake. Kwa sababu hata mwenyewe kwanza alikuwa anaga huo muda. Cheti cha mwanangu mimi kinasoma jina la babake halali.
Kwa image alionayo Shuu na yani ile hususan picha yake ya kibiashara, Ni mtu ambaye kuna namna watu wana heshima ambayo wanakupa. Maswali yamekuwa ni mengi kama ambavyo nakwambia, lakini wengi wanasema da, Shuu kawezaje kufanya hili? Wapo watu wanaoamini kwamba umeamua kuwachanganya wanaume wawili kwenye swala la mahusiano na mtoto. Wengi wanasema kwamba ingewezekana ungewachanganya hata kwenye mahusiano tu bila kuingiza kwenye mtoto ingekuwa at least, lakini kumchanganya mtoto kwa baba wawili ni kitu ambacho umekosea sana. Kuna namna watu wameipokea hivyo. Hebu zungumza na wale ambao wanakufuatilia, wanakupenda na pengine wameipokea hivyo kwamba Shuu ameamua kuwapa baba wawili mtoto mmoja.
Yaani kwanza kwa wale ambao wananifuatilia, wale wanaoniamini, mimi pia ndio role model wa wengi. Kwenye hilo kweli nimezingua sana. Nimezingua na napenda tu kuomba radhi kwa sababu ni kitu ambacho hakikuwa sawa, lakini wakikaa kwenye nafasi yangu wanaweza wakanielewa. Na pia nilivyojielezea pia wanaweza wakanielewa kwa nini nilifanya hivyo. Lakini haikuwa makusudio yangu. Ni ile tu nafsi ya kibinadamu kwamba huyu mtu nikimwacha tena itakuwaje. Umeona? Ehe. Kwa hiyo ni nafsi ya kibinadamu ndo ambayo mimi hapo iliniponza. Lakini pia mimi naamini hawataacha kuniamini eti kwa sababu ya hilo.
Nataka kuniambia Shuu, kwenye mahusiano yako yaliyopita baada ya kuachana nayo, ulipitia hali ya mawazo, msongo wa mawazo yaliyokufanya ukarudiana na huyu kijana?
Yes, nilipitia hali ya msongo wa mawazo na pia nikaona kwa nini niliona kabisa kwamba naweza nikafanya vitu, yani nikafanya vitu ambavyo sio sahihi. Leo nitakuwa na huyu, kesho nitakuwa na huyu, kidogo nitakuwa na huyu. Ndio maana nikaamua bora nirudi pale sehemu ambayo nitatulia ili nijipange upya.
Kwenda sehemu mpya ambayo hujui pia ita.
Sehemu mpya. Yes, yani kuliko kwenda sehemu mpya ambayo sijui itakuwaje, sijui mtu haujui utabondi naye vipi, haujui yani. Kwa hiyo ningejikuta bado naingia kwenye mahusiano kwanza matano sita hapo ili niweze kupata lile ambalo nalichagua ambalo nalihitaji. Ndio maana nikaona bora nitulie kwanza, nirudi kwa huyu kwanza nitulize ubongo wangu. Lakini sasa ilivyokuwa sio bahati, nikaja nikampata mtu ambaye ni sahihi sasa katikati ya yale mahusiano. Ndio maana nikasema ni kumwacha ikawa ni ngumu tena. Kwa hiyo ikabidi tu niendelee humo humo kwenye hiyo.
Kwenye posti yako iliyopita ya muda mfupi tu uliopita, nadhani ulimposti au uliposti video yako wakati unaingia Wasafi na ukaandika kwamba Juma nakupendaga tu, ndugu yako Juma Lokole. Ni mmoja ya mtu ambaye ametumiwa kwamba anatumika sana kukutetea kwamba ndugu yangu Juma, nimeona hata huyo kijana ameandika kwamba Juma anachukua pesa kwako kwa ajili ya kuzungumza vitu ambavyo anajua sio ukweli. Kwenye hili
Kiukweli mimi Juma sijampa hata shilingi 100, lakini pia Juma ni mtu ambaye anajua ukweli. Juma anajua ukweli kwa sababu hata yule kijana mwenyewe wakati tumeachana mwanzo alishagi kumtafuta Juma akamfanyia interview kwamba Shuu niacha kaenda kuolewa. Umeelewa? Ehe. Kwa Juma yule anamjua. Na Juma anajua kwamba mimi nina mtu wangu mwingine ambaye yuko nje. Kwa hiyo Juma alichokuwa anakiongea ni ukweli, japokuwa Tanzania ndio akaona kama Juma anafanyaje, ananitetea, lakini Juma hanitetea, alichokuwa anaongea Juma ni ukweli.
na Juma alichokizungumza kwamba huyu kijana wewe ndio ulimtoa Temeke ukamleta Sinza ukampangia chumba na yani ulikuwa unaishi naye kwenye mazingira hayo kwamba wewe ndio ulimsogeza karibu
Hapana, yule ni kweli mimi nimetoka naye huko Temeke. Yule mimi niko naye kabla hata sijajipata. Toka niko Temeke, yani kabla sijakuwa hivi ambavyo unaniona.
kabla sio
Huu muonekano ambao watu wananitukana, umeenda sio umefanya surgery, sio mwanamke mzuri unakuwa na huyu, lakini mimi yule niko naye nikiwa siko hivi nilivyo. Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo yaani sijui hata niiwekeje, lakini kuhusu kumpangia mimi yule nilimkuta na maisha yake na anapanga kama kawaida. Umeelewa? Ni vile tu alikuwa na move labda leo yuko Mwananyamala, kesho atamove ataenda.
au zile support tu za kwenye mahusiano za kupeana za hapa na
Labda tu support ndogo ndogo yaweza kupeana. Umeona? Lakini kusema eti mimi ndio nilikuwa namhudumia yule, hapana. Mwenyewe tu anahangaika, anafanya maisha yake, anajihudumia mwenyewe. Na hata hapo Sinza alikuwa anaishi mwenyewe na alikuwa anajilipia kodi yeye mwenyewe.
baada ya story yenu, ukipita kwenye mitandao ya kijamii, mtu akiposti kitu chochote kile unakuta caption ba mtu ma mtu, najua utakuwa unaonana nazo sana hizo. Wengi wanafananisha hiyo kwamba Shuu bwana na yule kijana, yani kwamba nimeona pia wadada wengi wanasema Shuu katuzalilisha sana, wanaamini kwamba umeenda kwa mtu ambaye sio hadhi yako kuwa kwenye mahusiano naye.
Sasa nikwambie kitu, wadada wanaosema mimi nimewadhalilisha ni kwa sababu tu ilivyokuwa sio bahati, imekuwa mimi ya kwangu imejulikana, lakini kuna wadada wengi sana wana watu kama wale, na huko waliko nafsi zao zinawasuta nadhani. Umeelewa? Sema kwa sababu wao wako nyuma ya pazia hawaonekani, ndo wananicheka mimi, lakini mimi na imani kwamba wanawake wa design ile wako wengi. Wewe mwenyewe nadhani unajua. Sio kwamba mimi Shuu ndo wa kwanza au nitakuwa wa mwisho, hapana. Umeelewa? Ehe. Lakini sasa inaonekana kwa sababu mimi tayari ishakuja huko kwenye public ndio imekaa vibaya. Lakini sio kwamba eti ni mimi ndo wa kwanza na wala sitakuwa wa mwisho.
Kuna watu wake wa watu wakubwa huko, watu wenye pesa nyingi, lakini unakuta na mtu kama yule yuko naye. Kwa mimi naona yani ni kwa sababu tuishakuwa ni bahati mbaya kwa upande wangu.
Wale ambao wanasema hivyo, da Shuu, huyu mwanaume sio size ya Shuu kabisa, hakustahili kudate naye kabisa.
Kwa sasa hivi wanaweza kuona hivyo, lakini yule mimi sijaanza naye hivi nikiwa niko hivi. Ni vile tu mwenyewe nimeweza kujibrandi na nini na nini hivyo. Lakini nilipoanza naye huko sikuwa hivi nilivyo.
Wakati huu ambao Shuu tunamfahamu sisi, unajutia kurudiana naye kwenye mahusiano au pia ni wakati tu ulitokea?
Kwa kweli najutia. Najutia kwa sababu kama hivi mwisho wa siku imekuja imeniletea matatizo kama hivi. Huenda ningekuwa mvumilivu nikasubiri, japokuwa kwa kipindi kile nilikuwa na stress sana. Ingekuwa ngumu, lakini huenda ningesubiri, ningekuwa tu niko na baba Kailan peke yake. Umeona? Ehe. Lakini ndio hivyo kutokujua.
Ikatokea akawa king'ang'anizi na akaamua pengine DNA ikachukuliwa ili apate uthibitisho wa kujiridhisha kwamba yule mtoto si mtoto wake, utakuwa tayari?
Na nitakuwa tayari, lakini pia itategemea kwa sababu lakini of course nitakuwa tayari kwa sababu mimi nina uhakika kwamba yule sio mtoto wake. Yaani nina uhakika 100% kwamba yule sio mtoto wake. Kwani haiwezi kuwa ngumu.
Hivi mwanao jina Kairan wewe ndio ulimchagulia?
Mama yangu.
Mama yako. Na ulimuuliza kwa nini hilo jina?
Mimi alivyoniambia tu maana yake nikasema nikalipenda.
Yeah. Alikwambia maana yake nini?
Mpaka ni Google nimesahau. Kichwa changu kina moto.
Kichwa kipolesi. Lakini kuna namna alikwambia maana yake ukawa umelikubali.
Yes, ni shujaa, zawadi.
Nadhani kama sikosei kwa mara ya kwanza au ya pili mimi nilivyoona wakati umeposti kuhusu kupata kwako mtoto, ilionekana ukiwa na furaha sana, lakini ni kama ni kitu ambacho umekuwa ukikihitaji kwa muda mrefu. Ni kwa miaka mingapi pengine umekuwa ukijiona kabisa unahitaji kupata mtoto na pengine haikuwa riziki kwa kipindi hicho na ikaja sasa hivi?
Kama tuseme mimi mwanangu kwanza na miaka 9.
Miaka 9.
Na nilitarajia kupata mtoto, yani pale nilikuwa natamani nizae ile chap chap. Kwa hiyo tunasemaga tu mimi nilikuwa niko tayari.
Yaani hata akiwa na mwaka mmoja tu
Lakini ikashindikana. Kwa hiyo toka hapo ndipo pale ndipo nilipoanza kutafuta mtoto.
ukawa umehangaika sana na hivyo pia wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ni wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, yes.
Hongera.
Asante.
Mtoto wako wa kwanza umeniambia na miaka 9, ni wa kiume pia?
Wa kiume.
Wa kiume. Mababy boy.
Mimi mama boys.
Wanasema kuna muda kina mama anatamani kama hivi una mtoto wa kiume kwamba da mtoto wangu ajae basi hata awe wa kike wa nini.
Mimi pia nilikuwa natamani sana, kama hata uliona gender reveal yangu nilikuwa natamani mtoto wa kike.
Ulipata hayo matamanio pia?
Na eti ningejua kama anakuja baby boy nisingetumia a lot of money kufanya ile gender reveal. Kwa sababu ukiangalia gender reveal yangu ile nimetumia, yani ukiangalia tu mwenyewe utapata majibu. Nilikuwa natamani kupata mtoto wa kike. Kwa hiyo pale pale ile gender ilivyotoka nikasema Mungu wangu. Yaani nikasema sasa jamani, kwa nini nimefanya yote haya? Bora tu ningekaa nyumbani nikasubiri kwenda kujifungua.
Matamanio yako ulikuwa ulitaka upate ka baby girl.
Nilikuwa nataka kupata baby girl, lakini huwezi amini nafurahi sana na yani sijutii chochote kwa sasa, yani nampenda sana Kailan. Na nafurahia uwepo wake.
Lakini kutokana na hivyo pia kuhitaji kwa muda mrefu mtoto na yeah.
Yes, inawezekana pia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.